Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Waliookoka haturithi magonjwa ya babu zetu, ya baba zetu.
Ndio. Yes.
Tumetakaswa kwa damu ya Yesu.
Kristo aliye hai.
Kila magonjwa ya ukoo yanayokutia hofu, toka kwa jina la Yesu.
Yote leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu.
Ninaachia kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa kwa damu takatifu, damu isiyo na hatia.
Ndio. Yes. Damu ya Yesu.
Lakini walokole wanapita kinyonge kinyonge tu. Nasikia kama kiuno kinaniuma. Mama yangu aliwahi vunjika pingili, shangazi yangu aliwahi vunjika pingili, anapelekewa invoice la shetani. Kataa kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Inua mkono wako moja juu, sema nakataa magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kurithi.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa, hayatanipata kwa jina la Yesu.
Nakataa. Hata nipate kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mithali sura ya 3 mstari wake wa 25, Biblia inasema usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapokufikia, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako. Usiogope hofu ya ghafla.
Ghafla.
Umekaa tu kanisani hapa, unaitwa nje na kuomba nje mara moja, unaambiwa mtoto amelazwa ghafla. Aliyokoka anaitanguliza damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio unaanza, hey, jamani nitieni wazee, nitieni wazee. Unaharibu mpaka na ibada. Usiogope hofu ya ghafla,
Ndiyo mama.
kwa kuwa Mungu ni tumaini lako.
Yes.
Kuna mambo hata ukiwepo yanatokea, lakini Mungu akiwepo hayatatokea.
Ndiyo. Kwa jina.
Mtangulize Mungu unakoenda, mtangulize Yesu mahali popote unapoenda, mtangulize Bwana.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Amina.
Wakikupa habari mbaya za kuleta hofu, mtangulize Bwana.
Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.